Ukisikia ukitaka utataka, usipotaka utataka, ndo hiki ambacho Rita anamfanyia Diamond Platnumz. Jamaa akitaka atataka, asipotaka atataka tu. Rita wa moto kweli kweli. Mapicha yake, maposti yake huko kwenye mitandao ya kijamii ni ya moto kweli kweli. Unaona kabisa hapa Diamond Platnumz kuchomoa ni kazi. Rita nimetoka kuletea baadhi ya picha ambazo kaweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Rita bwana hajakomea hapo, kaongeza tena maposti mengine. Rita da, watu bwana wanasema kila mmoja lake kuwa Rita mbona kama jamani anafanya makusudi kumkomesha Diamond Platnumz na kuzidi kumtamanisha zaidi kwa sababu ya hivi ambavyo anajiweka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Warret Mzuchu anasema Rita anajishusha thamani. Mwingine anasema eti chakula kitamu ni kile kilichofunikwa lakini sio kilicho wazi, kwa sababu kinapigwa na baridi na kinapoa kinakuwa kibaya. Huyu akaja akasema kuwa hata mimi ningelikuwa Diamond Platnumz hapa ningetuma mdogo wangu akanifanyie jambo. So kuna watu kama hao ambao wanakubali kwamba bwana hapa kweli hapa hata kama mimi ndo ningelikuwa Diamond Platnumz hapa lazima ningetuma mdogo wangu akafanye jambo. Huyu anasema kwamba sasa Rita, watoto wako watanyonya nini? Msinipopoe, nina stress za grupu jipya la Bukoba, la vikoba. Huyu akasema pia kwamba shemeji yake Tosi. Huyu anasema ndimu kiboko ya shombo. Huyu anasema kwamba karembo sana haka. Jini mkata shombo tunakupenda sana. Rurimodo wetu. Huyu anasema kwamba ushauri wangu sidili na wabongo mai wangu, wewe ni bongo bahati mbaya. So watu timu yake Rita wanamwambia kuwa Rita hataki kudili na watu kutoka bongo, yeye ni bongo bahati mbaya. Adili na watu kutoka Ulaya huko, akaungana na kina Mange Kimambi huko, au sio? Yakaja akasema timu Rita tuungane wote tujuane hapa. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mdangaji wa kodi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kuwa Diamond Platnumz unakwama wapi kaka? Shemu wake Tosi kwa sura ipi na hilo komwe lako bwana. Huyu akasema pia kwamba mwizi wa mabwana za watu kazi unayo. Huyu akaja akasema muomba kodi. Huyu akaja akasema kwamba hapo shida moja tu kifua kama cha Barotel. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo shoga kijana na mzee wakiona wanachanganyikiwa. Hapo shoga kijana na mzee wakiona wanachanganyikiwa. Na Diamond Zuchu sijui atakuwa na hali gani. Anawachanganya alafu awajibu. Anasema kwamba shogangu anachamba kama wa kike akizani mtabishana. Anasema aibu yake kama mwanamke. Anasema kwamba ndio maana Nifa anamchukiaga. Anasema ogopa sana shoga mpaka kwenye volcano anafanya. Okay, by the way huyu hapa amemchana ngoti. Haya. Huyu akaja akasema kwamba wahenga hawaamini, shusheni vichambo na huku mdhalilike. Wahenga hawaamini, shusheni vichambo na huku mdhalilike. Kwa akili za kibinadamu hivi, mnadhani huyu hana kodi ya nyumba au wale watufudenge wanatuchora tu? Kwa akili za kibinadamu mnadhani huyu hana kodi ya nyumba kweli? Huyu akaja akasema kama kuna kameramani anayependa content creation yupo tayari kushirikiana kwenye project ya media. Okay. Huyu akasema pia kwamba hata Mwandambo hachoki kama Platinum. Huyu akaja akasema kwamba Diamond anakutamani leo kesho. Huyu akasema kwamba umenyoka kama mkia wa ngiri. Huyu akasema kwamba ilokusomwa unaenjoy zako ndani ya Grand Maria Arusha. Huyu akasema kwamba yani maisha ya hotelini tu jamani. Huyu hadi mimi namzidi maisha kabisa. Ndimu mkata shombo anasema huyu ndo alikosa hela ya kodi wa jina wa dada yangu. Wanajiamini sana, wako na maaskofu wanatupa jiwe gizani. Wako kama maaskofu, okay, wanatupa jiwe gizani.
Akasema kwamba napenda tu unavowaumiza vichwa waja. Yakasema kwamba kujipostisha tu sele. Huyu akasema pia kwamba hapo sijui umepelekwa hotelini au kwamba hapo sijui umepelekwa hotelini na Shemtosi au nani. Yakasema kwamba kukaa uchi ndo rahisi ndo utakuwa waifu matilio. Yakasema kwamba inakuwaje hadi leo hujaitwa kwenye vyombo husika? Maana wasanii wakivaa uchi kidogo tu wanaitwa, kwamba wanasisitizwa waache kuvaa uchi. Inasikitisha kwa kweli. Hebu jaribu kujistiri kidogo mtoto wa kike. Aibu naona mimi huku jamani. Haya. Yakaja akasema kwamba Shemtosi, mimi umenifurahisha sana bwana. Kwa kweli huwezi kosa kodi bwana. Kwa sababu kwamba unataka kujibu kakukalia kimya. Anasema kwamba shamishavu. Hapo vipi? Eti shamishavu. Haya bwana. Yakasema kwamba sisi wanaume ndo tunaelewa Diamond Platnumz pale na hapa anapenda wapi. Kwa sababu kwamba kwa wataalamu tunajua hapo hotelini ulienda kufanya nini. Bikidodi huna hela hiyo ya kuacha kwako kwenda kukaa hotelini, wewe umeenda. Yakasema pia kwamba katika harakati za mtu kuharibu maisha yake ili tumuonee wivu. Huyu akaja akasema kwamba wacha nikae kimya, kodi hatushindwi, ila mkijipendekeza lazima mlipe. Hawa ni Team Rita. Wanakuambia kodi hawashindwi kulipa, lakini mwanaume akijaa akajipendekeza, basi anapewa hilo zigo la kulipa kodi. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Rita. Niambie hapo kwenye comment section unasemaje, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.